Polisi yanasa vibaka 12 wanaopora simu kwa bodaboda. Jeshi la polisi katika kaunti ya Kiambu nchini Kenya imefanikiwa kukamata simu zaidi ya 30 na watuhumiwa 12 wa matukio ya uporaji wa simu, wengi wakiwa ni wale wanaotumia bodaboda na visu kufanya uhalifu huo. Watuhumiwa hao wamekamatwa katika oparesheni maalum iliyoendeshwa na jeshi la polisi nchini Kenya katika maeneo ya Githogoro, Murera na Kiambu, ambapo watuhumiwa hao hujifanya ni madereva bodaboda kabla ya kuwapora abiria na watembea kwa miguu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu Mohamed Badel amesema watuhumiwa hao hufurika katika mitaa ya mji wa Kiambu kuanzia majira ya saa 10 alfajiri hadi saa 11, muda ambao watu wengi hutoka majumbani mwao kuelekea makazini. Badel amesema waliamua kuendesha operesheni maalum baada ya kusikia malalamiko ya mara kwa mara ya wakazi wa mji huo, ambapo kwa kushirikiana na Wasamaria wema walifanikiwa kuwanasa wahalifu hao. Ameongeza kuwa watuhumiwa wote wapo rumande na wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Kiambu kusomewa mashtaka yanayowakabili na kuwataka madereva wa bodaboda wanaozingatia sheria kujiandikisha na kupewa namba maalum zitakazowatofautisha na wahalifu. Pia amewataka watu walioibiwa simu zao kufika katika kituo cha polisi cha Kiambu ili kuzitambua simu zao.
See, have displayed 25 mobile phones which have recovered for the last 1 month. We have 12 in custody who have already been charged before court and they're in remand. I can urge the members of the public, if you have lost your phone within Kiambu, you can come and see OCS Kiambu Police Station, Mr. Wainaina. He can return back your phone. So far, he said he has given out 9 mobile phones to the owners who came to check their phone. As you can see, these snatchers, they are coming from all the way from Githogoro, area Murera. They come to Kiambu to do these snatchers of the phones. Sometimes they use these knives, you can see, just to scare you, and then they snatch the phone. We have already discovered the knives with us with here. So as you can tell us that the members of Kiambu is safe as now, and my officers are working, and I will assure the members of all that there will be no snatchers in Kiambu East.
Remnant Academy inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni kinara kwa ufundishaji kwa njia ya teknolojia kupitia kompyuta na iPad. Shule ina online library, mazingira mazuri ya kujifunzia na eneo kubwa la michezo kwa kuendeleza vipaji vya watoto. Pia shule imeshika nafasi ya 6 kiwilaya katika kundi lake, wilaya ya Ilala. Shule iko Tabata Relini Mataa na Kibaha. Shule iko maili 1 mkabala na ofisi za NIDA. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Tabata na Kibaha au kupitia website ya shule au wasiliana nasi kupitia 0628 007876 au 0625 695113 na 0754423098. Instagram Remnant Schools Tanzania.